Faya ayuha al-ikhwa al-kiram, ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimepangiwa kuzungumza mada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa watu wote, Muhammadun Rasulullah nabiyul insaniya, ni mtume mwanadamu, mtume wa kibinadamu, mtume aliyetumwa na Allah kwa ajili ya binadamu. Ndugu Waislamu, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu, lakini ni zaidi ya binadamu. Dalili zipo nyingi ndani ya Qur'an na kwa kupitia mafunzo yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wengine miongoni mwao waliompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliomchukia, na yeyote aliyemzungumzia kwa kuandika habari zake alijikuta badala ya kuponda amesifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulikana kwa kila mwanadamu mwenye sifa ya kumjua. Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam alimjua Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kupuliziwa roho Nabiyullahi Adam na kunyanyua macho yake kwenye arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikuta imeandikwa Muhammadun Rasulullah. Siku moja anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutawassal kwa Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu anamuuliza, umemjuaje huyu? Akamwambia, nimemuona akiwa ameandikwa kwenye arshi yako. Mwenyezi Mungu akamwambia, haqqan, huyo ni kijana wako ambaye atatokana na kizazi chako. Sallallahu alayhi wasallam. Nabiyullahi Ibrahim al-Khalil alimjua Nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimuomba Mwenyezi Mungu kwa kutawassal kwa Muhammad, lakini pia alimfahamu Muhammad kama vile ni mtu ambaye atatokea ndani ya umma wake. Akaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlete Muhammad, akasema rabbana wab'ath fihim rasula minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma. Ni dua Muhammad, ni dua ya Nabiyullah Ibrahim. Nabii Ibrahimu anamwomba Mwenyezi Mungu ateue kutokana na watu hao wa Maka, rabbana wab'ath fihim rasula, ewe Mwenyezi Mungu teua kutoka katika hawa watu wa Maka mtume minhum, miongoni mwao, yatlu alaihim ayatika, atakusomea aya zako, wa yuallimuhum alkitaba walhikma, na atawafundisha kitabu chako na atawafundisha hikma mbalimbali. Bin Nabiyullah al-Khalil Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam alimjua Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akamwomba Mwenyezi Mungu amjalie Muhammad awe mmoja wapo kati ya umma wake. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, daraja yake ni kubwa huyo. Nabiyullah Musa alifika hatua ya kumuomba Mwenyezi Mungu amfanye yeye awe mmojawapo kati ya wafasi wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Alimuomba Allah amjalie yeye ni wa kawaida, ni binadamu, ni mfasi wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, mpaka mwisho wa aya. Tafsiri ya aya hii ni kwamba kila mtume aliyepewa utume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwake kwamba endapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam atateuliwa kuwa mtume na wewe ukiwa yuko hai, acha shughuli yako, mfate yeye Muhammad. Utume wako utakuwa umekomea hapo. Mwenye nafasi ya kufuatwa atakuwa ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mtume aliambiwa wanauwataarifu umma wako na uwajulishe Kwamba ikiwa Muhammad atateuliwa wakiwa wako hai, waelewe kwamba mtume wao wa kumfuata ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiye Muhammad. Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam alimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka anakaribia kuondoka akawabashiria watu, akawapa taarifa kwamba Muhammad anakuja. Wa idh qala Isa ibn Maryam, aya inakwenda mbele mpaka wayubashiruhum birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Anawapa habari kuna mtume anakuja muda wote, sielewi lini, kwa taarifa zilizopo kwamba anakuja muda wote, jina lake atakuwa Ahmad, akiingia ndiye mwenye mamlaka. Hao ni mitume wa Mwenyezi Mungu mbalimbali waliomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waandishi wengi wameandika, miongoni mwa washairi Waislamu na ambao sio Waislamu, lakini baadhi yao wamesema faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluq lam yudanuhu fi hilmin wala karam famablaghu alilm fihi annahu bashar wa annahu khairul khalqi kullihim. Faqa nabiyin, amewapita mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi khulqin, fi khalqin wa fi khulq, kwa umbile lake namna alivyo na kwa tabia yake namna alivyokuwa. Hawakumfikia kwa upole aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kwa ukarimu aliokuwa nao. Famablaghu alilmi, upeo wa ufahamu wa mwanadamu, upeo wa ufahamu wa mwanadamu kwa kutaka kumjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu bashar, kwamba ni mwanadamu, ni mtu, kwamba mtume ni mwanadamu, ni mtu, wa annahu khairu khalqi llahi kullihim, na yeye ndiye wa bora, ndiye aliye mbora kuliko viumbe wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walima la, walima la, walima la wa huwa kad bu'itha rasulan lijamii bani insan. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-A'raf aya ya 158, Al-A'raf 158, kwamba qul ya ayuha nnas inni rasulullahi ilaykum jamia. Qul, sema ewe Muhammad, watangazie watu wote katika ulimwengu kwamba inni rasulullahi ilaykum jamia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote, anayependa na asiyependa, mimi ndiye mtume wake na si vinginevyo. Aliyesema hivyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Aliyesema ni huyo ambaye ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Hakuna chochote kinachostahiki kuabudiwa zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuhyi wa yumit, ndiye aliyewezesha kila kilicho hai kuwa hai, na yeye ndiye anayekinyima kila kiumbe uhai wake kwa kukifisha. Yuhyi wa yumit. Faaminu billahi wa rasulih. Mwenyezi Mungu anasema faaminu billah, muaminini Mwenyezi Mungu huyo, alladhi lahu mulku samawati wal ard, muaminini huyo. Faaminu billahi wa rasulih, muaminini Mwenyezi Mungu huyo na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, an-nabiy al-ummi, ambaye ni mtume mpaka kufikia kupewa utume alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Hili ndio linaloonyesha kwamba ilmu yake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuipata illa imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau wangekuwa anajua kusoma na kuandika kabla ya risalatu nabawiya, wangesema watu kwamba alifundishwa na fulani, lakini hakuwa na ilmu yoyote. Elimu yake na mwalimu wake wa kwanza ni Jibrilu alayhi salatu wassalam, na baada ya hapo alianza kusoma. Kwa hiyo faaminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi, Mtume wake, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake ambaye ni nabii, mpaka anapewa utume alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Alladhi yu'minu billahi wa kalimati, yeye mwenyewe huyu Muhammad anamwamini Mwenyezi Mungu na maneno yake Mwenyezi Mungu, anamwamini Mwenyezi Mungu na vitabu vyake Mwenyezi Mungu, anamwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake Mwenyezi Mungu waliotangulia. Kwa kaida ya umma huu, waman yakfuru billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi faqad dhalla dhalalan ba'ida, ndani ya surati Nisa. Kaida yetu sisi tunawaamini mitume wote wa Mwenyezi Mungu na tunaviamini vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, na hiyo ndiyo miza pekee tulionayo sisi ummat Muhammad, na ndiyo miza pekee alionayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mitume wengine wote ambao wametangulia. Fattabi'uhu la'allakum wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Mwenyezi Mungu anasema wattabi'uhu, mfateni mtume huyo, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Wattabi'uhu, mfateni huyo, ndiye njia pekee iliyonyoka ili muweze kuongoka, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine ndani ya surati Ali Imran, qul, waambie wa Muhammad wanadamu wote kwamba in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi. Mimi ndiyo njia ya kukufikisheni kwa Mwenyezi Mungu, ya kukufikisheni kwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ya kukufikisheni kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkinifata mimi, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ni mtume huyu huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati 7 aya ya 28, 7:28 kwamba wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira, hatukukutuma ewe Muhammad isipokuwa ni kwa ajili ya watu wote. Wewe ni bashiri, mwenye kuwapa habari njema ya malipo mema pale wanapotenda mema, wanadhiran, na ni mwonyaji wa wale wanaotenda maovu na kuwatahadharisha dhidi ya itakayowapata endapo wataendelea kutenda maovu yao. Walakinna akthara nnas la ya'lamun, lakini wengi miongoni mwa watu hawajui thamani ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inafika hatua watu wanasema kwamba Muhammadi wama Muhammadu illa basharu mithluna, kwamba ni mtu kama sisi, lakini yeye Mwenyezi Mungu anasema kul innama ana basharu mithlukum yuha ilayya, mimi na connection na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi naletewa wahi, naletewa ufunuo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio tofauti kati ya Muhammad na sisi. Sisi hatupokei wahi, yanapokea wahi. Huu wahi huu ndio unayemtofautisha na sisi. Ikiwa hali ni hiyo, katika surat Al-Ahzab aya ya 42, Al-Ahzab aya ya 42, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukuteremsha, hatukukuleta wewe Muhammad, hatukukutuma ila wewe ni rahma kwa ulimwengu wote. Alalamin ni neno lenye Kiswahili chake yani kinalifanya alamina lionekane ni dogo, lakini alamina ni wingi wa alam. Katika Kiarabu alam ni ulimwengu, na ulimwengu upo wa aina mbalimbali. Kuna ulimwengu wa galaxy, ulimwengu wa anga na viumbe vya angani. Kuna ulimwengu wa wanyama wa baharini. Kuna ulimwengu wa viumbe wasioonekana, majini na malaika. Kuna ulimwengu wa wanadamu. Kuna ulimwengu wa wanyama watambaao, wanyama wenye miguu miwili, warukao, ulimwengu wa wanyama walao nyama. Hizi zote awalim zinapoungana pamoja kwa Kiarabu tunasema alamin.
Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Katika vikundi vyao watakavyokuwa viumbe, rahma yao ni nani? Ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuamini kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lilalamin mpaka urudi kwa watu ambao walikuwa ni wagumu kihistoria, kwamba ni wagumu dhidi ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumchukue mtu maarufu sana, Abu Lahab, ambaye Qur'ani amekuwa madhumum bil Qur'an. Katika habari iliyopokelewa na Ali ibn Abi Talib pamoja na Abbas ibn Abdul Muttalib, hawa watu walimuona katika ndoto. Walipotoa taarifa ilifanana. Taarifa aliyotoa Ibn Abbas na taarifa aliyotoa Ali ibn Abi Talib zilifanana. Wanamuuliza, uko katika hali gani ewe ammu Rasulillah? Anawajibu, nipo katika hali mbaya sana, isipokuwa kila siku, kila yaumi al-ithnain yukhaffafu anni al-adhab, kila siku ya Jumatatu mimi nakhafifishiwa, napunguziwa adhabu, naadhibiwa, lakini adhabu nazozipata sio kama za Jumapili, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Hii ya Jumatatu inapungua makali yake. Wakamuuliza walima, akasema ni kwa nini unapunguziwa adhabu wewe Abu Lahab? Anasema nimeambiwa kwamba siku ya Jumatatu alizaliwa Muhammad, na alipozaliwa mimi nilikuwa na mtumwa anaitwa Thuwaiba al-Aslamia. Huyu binti alikuwa ni jaria wangu mimi. Aliponiletea bishara na habari kwamba Amina amezaa mtoto wa kiume na babu yake amemwita Muhammad, nilifurahi sana siku aliozaliwa Muhammad. Furaha iliyonipelekea kumpa uhuru Thuwaiba. Hii furaha hii na kitendo changu cha kumpa uhuru Thuwaiba imekuwa ndiyo ofa kwangu mimi. Kila siku ya Jumatatu mimi napata ofa ya kupunguziwa adhabu. Sallu bina ala rasulillah, rahmatan lil alamin. Sasa huyo ni kafir mulhid, amekufa akiwa ni mpinzani mkubwa dhidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapata faida hiyo. Hali ikoje kwa Muislamu muumini muwahid ambaye yeye hakufurahi mara moja, anafurahia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wake wote? Hali yake ikoje? Tukisimama kwenye huyo peke yake, tunasadikisha kwamba Mwenyezi Mungu anaposema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tunasema sadaqallahu al-aliyyu al-azim. Kwa maana hii, wama arsalnaka illa rahmatan, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa wewe ni rahma. Basi Muhammad hakuwa rahma peke yake, alikuwa ni rahma, alikuwa ni rahmat. Muhammad ni barakat, Muhammad ni ni'am, Muhammad ni jamil khairat, Muhammad ni kila jambo jema. Sio kwamba ni rahma peke yake, ni rahma nyingi kwa kila anahitaji rahma, ni baraka nyingi kwa kila mwenye kuhitaji baraka. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema iliyopana kuliko neema tunazoweza kuzitaja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa utasema utaje neema za Mwenyezi Mungu moja baada ya nyingine, huwezi kuzidhibiti, ni nyingi mno. Na kwa maana hiyo neema na rehma za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi mno, makamu haitoshi kuzizungumza zote. Lakini sisi tutaje neema moja tu, tutaje neema moja tu aliyotujia kwayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ni neema ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi neema hiya salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Neema hii tuiangalie, ambayo sielewi kama tunaipa haki yake stahiki au tunafanya tu kwa kuwa tumekuta watu wanafanya, sisi tunafanya nao. Hebu tuichambue kidogo neema hii. Neema hii inaanzia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Al-Ahzab aya ya 56, Al-Ahzab 56, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusallun. Unaweka mstari katika neno yusallun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Tukielewa hivi juu juu, inakuwa kumswalia kwetu mtume ni sawasawa na kumswalia Mwenyezi Mungu mtume wake. Hapana, tuchambue kidogo ili tuweze kuishia hapo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Kwanza Mwenyezi Mungu addada nafsahu min dhimmi almalaika. Salatullahi ala alibad hiya i'ta'u rahmat wal barakat wan ni'am, ni kutoa kwa wingi rahma zake, baraka zake na neema zake. Ina maana inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu anatoa, anampa Muhammad baraka zake, anampa Mwenyezi Mungu mtume wake Muhammad neema zake, arrahma wal baraka wan ni'am. Sisi tunaposema sallallahu alayka ya alam alhuda, ina maana tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe Muhammad rahma kwa wingi, baraka kwa wingi na neema kwa wingi. Mwenyezi Mungu anatoa, amewataka malaika na wao wamwombee maghfira, na anatuamrisha sisi Mwenyezi Mungu tumwombee mtume wake rahmat, barakati na neema. Sisi tunapata nini? Tunapata thawabu tu? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Wewe unaposema sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anafanya nini kwako? Anakuswalia wewe, anakuswalia wewe kwa kukuthibitishia, kukupa wewe rahma, baraka na neema. Sasa nani anapata faida? Wewe unapata zaidi kuliko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wewe unamswalia mara moja, Mwenyezi Mungu anakuswalia mara 10. Mwenyezi Mungu anakuswalia mara 10. Dua ambayo haina masharti. Hizi dua nyingine tunaambiwa miongoni mwa masharti ya kukubaliwa dua ni mengi sana, lakini minha kuanza dua kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumalizia dua yako kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili wewe unamswalia Mtume mara, wajusalli Allahu alayka 10 marrat, wama arsalnaka illa rahmatan. Tunafaidika hatufaidiki? Je, hii ni hadithi Mtume anasema kwamba man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Je, kuna aya inayothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anatuswalia? Ndiyo, Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumat ila an-nur. Mata idha sallaitum ala sayyidina rasulillah. Mkimswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu naye anakuswalieni. Huwa alladhi yusalli alaikum, anakuswalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuthibitishieni kukupeni rahma, baraka na neema. Wa malaikatahu, na malaika wake nao wanafanya hivyo kwa kukuombeeni maghfira.
Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, na pia ni sababu nyinyi kwa kumswalia mtume kwa wingi ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukuongozeni kwa kukuondoeni katika upotevu na kukuingizeni katika uongofu. Katika aya nyingine, hiyo ilikuwa ni aya 42 Al-Ahzab, 42 Ahzab. Katika aya ya 157 Al-Baqara, 157 Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Hao watu wa sampuli hiyo ndio ambao wanapata swala kutoka kwa Mola wao, wa rahma na rahma, wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wenye kuongoka. Katika aya tuliyomaliza anasema huwa alladhi yusalli alaikum, na katika aya tulioanza nayo Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusallun. Hii ni fi'lu mudhari ile yufidu istimrar wa istikrar. Ina maana swala ya Mwenyezi Mungu na malaika wake kwa mtume imeanza kabla hajazaliwa wala kuwepo wala kuumbwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imeendelea mpaka alipokuwepo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mpaka Muhammad ameondoka duniani inaendelea yusallun ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Ma yazalu Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi wa ma zala Allahu amiran li ummati Muhammad an yusallu ala sayyidina rasulillah. Sallu ala sayyidina rasulillah. Ni ibada kubwa, ibada kubwa ya pekee ambayo huwezi kulinganisha na ibada nyingine. Tusiishie sisi kukusanyika kwa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusherehekea mazazi yake tu. Tusiishie kwa kumswalia Mtume ndani ya ibadati, kama vile swala haisii mpaka tusome tahiyatu na ndani yake tumswalie Mtume. Tusiishie kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku maalum, bali tujalie miongoni mwa auradi zetu za kila siku ni kutenga muda wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, mara 1000, mara nini, kwa idadi yoyote, hata zile ambazo wanachuoni wamesema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika. Umswalie Mtume hivyo, wewe ndiye unayefaidika, kwa sababu tunasema kullu manzilatin yanaluha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tarjiu ila ummati. Kila daraja na sifa, heshima na hadhi anavyovipata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wanavipata umma wake. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam khairu al-anbiya'i wal mursalin wa ummatuhu khaira umma ukhrijat linnas. Tumesoma mwanzo hapo kwamba Nabiyullahi Musa anatamani angekuwa mfasi miongoni mwa wafasi wa Nabii Muhammad kama sisi. Neema hii tunaitambua? Neema hii tunaitambua? Bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam tanhallu bihi al-uqad, wa bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam tanfariju al-kurab, wa bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam tuqda al-hawaij, wa bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam tunalu ar-raghaib, wa bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam yustasqa al-ghamam. Kisha tunahangaika kutafuta dua yenye kutuondolea matatizo sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na namna ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajua. Kwa nini tukithirishe kumswalia Mtume? Tukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa tunamfata barabara ilivyo, tuko mbali sana.
Si ajabu tukaja kufufuliwa sisi tukiwa ni bora kuliko hata baadhi ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si ajabu, kwa sababu ni fadhila kubwa tunazozipata. Tumfate Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuko mbali. Hii ni neema moja. Hatujaangalia neema nyingine kwamba mtu anasamehewa madhambi. Mtume Mwenyezi Mungu anamwambia wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu liyuadhibahum wa hum yastaghfirun. Umeeleweka vizuri? Kuwepo kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuadhibiwa adhabu zile za mkumbo, hatuadhibiwa adhabu za mkumbo zile walizokuwa wanaadhibiwa umam zilizopita. Na kwa kufundishwa istighfar na Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuadhibiwi hivyo. Na hata kama tunaadhibiwa, basi adhabu zetu zinakuwa ni afadhali ukilinganisha na adhabu za umam uliotangulia. Ayuha al-ikhwa al-kiram, tuna neema kubwa, neema ya ubinadamu, kwamba sisi ni binadamu, tuitumie vema. Lau tungezaliwa sote hapa tukiwa ni ng'ombe au mbuzi, asingekuwepo mmoja wetu, hata mmoja asingekuwepo. Tuwe ni ng'ombe au mbuzi, alafu sikukuu zinapishana kama zinavyopita, alafu kuna watu wanapenda nyama, alafu tuwepo sisi? Kalla, tusingekuwepo. Neema hii tuithamini sana. Lakini pia neema ya Uislamu, wapo watu ambao hawakubahatika kuipata neema hii na wamekuwa vipofu, hawaioni, na hata wakiambiwa Uislamu ni neema wanatafuta vigingi mbalimbali ili waweze kuikimbia neema hii. Sisi tumo ndani ya neema hiyo, tuiheshimu na tuipe hadhi yake. Lakini neema kuu ni neema ya kuwa sisi ni umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ni mtume wa walimwengu wote, mtume ambaye ndio rahma wa viumbe wote, mtume ambaye kwa fadhila na heshima zake amekuwa awwal au amekuwa akhiru man bu'itha wa awwalu man dakhala aljanna huwa ummatu. Sisi tuko mbali sana. Tutumie vizuri neema hizi tukiziambatanisha na neema ya uhai hii tulionayo kabla haijakatika, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kutuongoza kwa kutuonesha haki na tuwezeshe kuifata, na tuwafikishe katika kutuongoza na kuiona batil na tuwezeshe kuiepuka, na yafanye hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na baraka zake. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie dua zetu, atusamehe sisi pamoja na wazazi wetu, atusamehe sisi pamoja na walimu na mashekhe wetu. Ayafanye hayo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na baraka zake. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.